Katika ziara ya Marekani ya Rais wa Kenya William Ruto, sehemu mojawapo ambayo alitembelea ilikuwa ni Atlanta katika studio za Tyler Perry. Studio hizi ni moja kati ya studio kubwa kabisa za filamu nchini Marekani. Alikwenda pale na mwenyeji wake alikuwa ni Steve Harvey, mchekeshaji huyu. Bahati mbaya Tyler Perry hakuwepo wakati Mheshimiwa Ruto akitembelea studio hiyo. Sasa hizi hapa ni picha ambazo zimewekwa na Tyler Perry usiku wa Jumatano hii, ambapo katika mabango hapo alikaribishwa na maneno ya Kiswahili, karibu President Ruto, na vile vile nyingine inasema welcome to Tyler Perry Studios. Lakini kuna nyingine pia kwenye moja kati ya zile nyumba zilizopo ndani ya studio hiyo pameandikwa karibu President Ruto. Sasa Tyler Perry ameandika, unfortunately my schedule was booked and I'm heartbroken that I couldn't move things around in time to be there to greet President Ruto of Kenya as he and his family and delegation toured Tyler Perry Studios. Kwa hiyo anasema bahati mbaya alikuwa busy, alikuwa na kazi nyingine, akawa ameshindwa kufika mapema kumsalimia Rais Ruto kutoka Kenya, ambaye alifika hapo pamoja na familia yake na ujumbe wake. The good news is that means I will have to make my way to Kenya very soon. Kwamba habari njema ni kwamba itabidi nisafiri kwenda Kenya hivi karibuni. I'm honored, humbled and thankful that you stopped by President Ruto. Thank you Steve Harvey for stepping in. What a blessing. Kwa hiyo anachosema ni kwamba amejisikia mnyenyekevu, kuheshimiwa, na anashukuru kwamba Rais Ruto alipita katika studio hizo, na amemshukuru Steve Harvey ambaye alimwakilisha kupokea ugeni mkubwa wa Rais Ruto. Sasa habari njema kwa Kenya ni kwamba mnatarajia kupata mgeni mkubwa sana huko ambaye ni Tyler Perry. Bila shaka hii itakuwa ni kitu kizuri sana kwa industry ya filamu huko Kenya, kwamba jamaa anakuja kwa kutaka yeye mwenyewe nchini Kenya ku make up kwa sababu alishindwa kukutana na Rais Ruto alipokwenda kumsalimia katika studio zake za Tyler Perry Studios. Hii ni habari njema sana kwa Kenya. Katika ziara hiyo, wasanii wa Kenya waliwakilishwa na Eddie Butita ambaye alikuwa pamoja, aliongozana na Rais Ruto, na ameshare vile vile video na picha kadhaa zikimuonesha akiwa pamoja na Steve Harvey. Katika caption moja hapo amesema kwamba Steve Harvey alimwambia amemuona YouTube. Kwa hiyo amefurahi kuona kwamba Rais Ruto amemconnect na Steve Harvey, ambapo anasema ilikuwa ni ndoto yake ya miaka 14 na sasa imetimia.
Get in the know, come on and get the buzz. We've got it all, the news that's a must. SnS, the place to be, don't you see? We're the number one Tanzania. It's the buzz you need. It's the buzz you need.